Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media, ambacho kinakuja kwako kila wiki kutoka hapa katika studio zetu za Tossy Media. Na leo kama kawaida upo nami Baraka Tossy, lakini nikiwa naye Bwana Daniel Nyabungi ambaye tumedumu kuwa naye katika masomo kadha wa kadha, hasa katika lesoni yetu hii ya robo ya tatu ambayo ina kichwa kinachosema karibuni pamoja na Kristo.
Daniel Nyabungi.
Na kabla tujaanza, hebu tupate ombi. Bwana Dani, karibu.
Nao basi nikualike ndugu mtazamaji tupate kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pa siri juu mbinguni. Tunasema asante kwa kutupatia nafasi nyingine ya pekee ya kuweza kujifunza ukuu wako. Tunakualika ukapate kwa pamoja nasi katika somo la leo, na anayetazama kupitia Tossy Media Channel akapate kubarikiwa. Ni matumaini yetu kwamba utakuwa umesikia na utatenda kwa jina la Kristo. Amina.
Amina. Naam mpenzi mtazamaji, na hivi ndivyo tunavyoanza katika somo letu la 8 ambalo lina kichwa kizuri kinachosema kumwona yeye asiyeonekana.
Yeye asiyeonekana.
Kumwona yeye asiyeonekana. Je, katika maisha yako umewahi kuwa na rafiki ambaye haonekani lakini unamuona? Tusome katika fungu letu la kukariri katika kitabu cha Waebrania 11 fungu la 27. Neno la Mungu linasema nini, Bwana Dani?
Fungu la ukalili linasema, kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama mwanaye yeye asiyeonekana. Linatoka katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 27.
Naam. Kitabu cha Waebrania 11 kimesheheni mashahidi wengi wa imani, hasa wazee wetu wa zamani ambao katika kipindi chao cha maisha walikuwa wakipitia mapito ambayo yaliwafanya wawe na imani. Na wiki hii tutaangalia japo tu kwa mtupo wa macho, tukianza na Bwana Musa, ambaye Musa yeye aliitwa na aliitwa kutumika, aliitwa na mtu ambaye hakuwa anaonekana, lakini alikuwa na imani ambayo ilikuwa ni kuu, na aliweza kufanya ile kazi ambayo alipewa kwa jambo ambalo lilikuwa si rahisi kufanyika kwa binadamu yeyote wa kawaida. Na hata katika fungu letu tunaona Musa yeye mwenyewe akidhihirishwa hapo kwamba kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amonaye yeye asiyeonekana. Jambo la faraja sana Bwana Dani.
Kwa kweli.
Lakini katika wiki hii hebu ujiulize ni kwa namna gani umewahi kupitia katika hali ngumu na changamoto katika karibuni mbalimbali ambazo hata katika hizo ulidumu kuwa na imani kwa kumtazama yule asiyeonekana. Wiki hii tutaangalia japo kwa mtupo wa macho kwamba ni kweli zipi kuhusu Mungu zinaweza kutusaidia kututegemeza hata katika nyakati mbaya zaidi, tukadumu kuwa watu wenye imani, watu ambao tunamuona yule asiyeonekana. Na katika wiki hii tutakuwa na mada kadha wa kadha ambazo zote hizo zitakuwa zikitupitisha katika somo letu katika wiki hii. Na mada ya kwanza tutaangalia ubadhirifu wa baba yetu, lakini pia tutaangalia kwa jina la Yesu. Tutaangalia pia mada nyingine ambayo inasema nguvu ya ufufuo, na mada nyingine inayosema kubeba masumbuko, na hatimaye tutaangalia bado ni mwaminifu wakati Mungu haonekani. Na tunapoanza tuanze na mada yetu ya ubadhilifu wa baba yetu. Mr. Dani, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Yeah.
Asante sana Mr. Baraka Tossy kwa utangulizi mzuri wa somo ambalo linasema kumuona yeye asiyeonekana. Tutaanza moja kwa moja na mada ya kwanza katika somo letu, mada ambayo inasema ubadhilifu wa baba yetu.
Na
Ubadhilifu wa baba yetu.
wa baba yetu.
Tunafahamu kwamba Mungu alituumba, na katika kutuumba tunafahamu anatupenda sana.
Lakini umeshawahi kujiuliza, inatokea wakati fulani kuna jambo fulani unategemea kutendea kwa sababu anakupenda, analeta jambo ambalo sio sahihi kwako, jambo kinyume.
Na wewe ulivyotegemea.
Hasa hapo watu wanaingia katika wasiwasi, wanaingia na ile hali ya wasiwasi. Hivi ni kweli ananipenda kwa haya mambo ambayo ananifanyia, ananipenda kweli? Kwa tuangalie ubadhilifu wa baba yetu na kuwaje, na ambao tunafanya, anayefanya ubadhilifu ni yeye au sisi? Lakini kimsingi sisi ndio tunaofanya ubadhilifu. Baba yetu anatupenda, lakini tunapofikia katika tu nyakati fulani labda za changamoto, tumeingia katika majaribu, swala fulani limetupata maumivu, tunasahau kwamba yeye anatupenda. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo, kusahau wema wake ambao ametutendea, ametuumba, kwa hapo tunafanya ubadhilifu wa baba yetu. Lakini hapa kuna sababu mbili ambazo mara nyingi zinaweza kutufanya kutilia shaka wema wa Mungu wetu.
Naam.
Nitaanza na sababu ya kwanza kabisa ambayo inasema tunapokuwa na hamu sababu ya kwanza, tunakuwa na hamu kubwa katika mioyo na akili zetu kwa ajili ya kitu tunachokiamini ni kizuri. Wazo kwamba Mungu anaweza kutaka kitu tofauti kwa ajili yetu linaweza kuonekana kama dhihaka. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo mara nyingi inatufanya kutilia shaka wema pamoja na fadhili za Mungu. Lakini kuna sababu nyingine ya pili ambayo inasema kwamba tunaweza kutilia shaka wema wa Mungu kwa sababu uzoefu wetu unagongana na kile tunachokiamini. Uzoefu wetu unagongana na kile ambacho tunakiamini. Kwa mfano, we Mr. Tossy unaamini kitu kizuri fulani. Kwa ule uzoefu ambao unaupitia unapingana, unagongana na kile ambacho unakiamini kizuri.
Na kile unachokiamini.
Kwa ile hali ya uzoefu wako kupingana na kile kitu ambacho ni kizuri kwako inapelekea wasiwasi kuhusiana na nini? Na wema pamoja na fadhili za Mungu. Na kufanya hivyo tunafanya ubadhilifu wa baba yetu ambaye ni mwema kwetu. Lakini pia kuna ukisoma katika kitabu cha ile sura ya 8 ya Warumi mstari wa 32,
8 fungu la 30.
8 fungu la 32, tusome katika hilo fungu.
Okay. Warumi 8.
Warumi 8 mstari wa 32.
Warumi 8 fungu la 32 imeandikwa, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Atakosaje kutukirimia pamoja na mambo yake yote?
Yote.
Kwa tunaona jinsi Mungu alivyo na upendo hadi akamwachilia mwanae Yesu Kristo kwa ajili ya kuja kutufilia.
Naam. Ndiyo.
Sisi anatupenda, lakini sisi tunaonekana kutompenda katika nyakati fulani, na hivyo kutilia shaka wema pamoja na upendo wake, hapo tunafanya ubadhilifu kwa baba yetu.
Amen.
Na mwishoni hapa katika hii mada kuna maana kubwa sana ambayo inamaanishwa kwamba Mungu wetu ni mkarimu kwetu. Bila shaka hilo liko wazi.
Ya, ni kweli.
Mungu ni mkarimu, anatupatia kila kitu ambacho tunakihitaji, ambacho unatambua kwamba kuna hata kifo cha Yesu ni ukarimu pekee ambao tunaona Mungu ametufanyia. Pasipo huo pengine tungeweza kupotea milele.
Ya.
Na kuna jambo moja ni lazima liwe na athari kubwa katika kufikiri kwetu.
Ndiyo.
Kifo cha Yesu na lazima kiwe na athari kubwa katika kufikiri kwetu kuliko katika mashaka yote ambayo karibu inaweza kuleta ndani yetu.
Asante sana Bwana Dani. Lakini nikuulize tu swali moja.
Naam.
Naamini wote tunafahamu kwamba Yesu Kristo alitufia na Mungu alimtoa mwanaye ili aweze kutufia sisi wanadamu ambao tulikuwa hatustahili kabisa.
Ndio. Naam.
Unapotazama hii tu dhabihu Ni nini kinaongezeka katika imani yako?
Unapotazama dhabihu ya Yesu Kristo, kinachoongezeka katika maisha yangu zaidi hasa hasa ni imani. Kwa hivyo nikiamini dhabihu ya Yesu Kristo, Mungu anakuwa tayari kwa ajili ya kuniokoa.
Amen.
Naam.
Asante sana Bwana Dani, barikiwa. Na hiyo ilikuwa ni mada ya kwanza kabisa ambayo tulikuwa tukiangalia kwamba tunaweza tukasema baba yetu ni mbadhirifu, kwamba wakati mwingine anafanya vitu ambavyo sivyo, lakini kumbe sivyo. Kumbe sisi ndio wabadhirifu.
Naam.
Nashukuru nimepata kitu hapo. Hebu tuangalie mada nyingine ambayo inasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Karibu Bwana Dani.
Asante sana.
Naam.
Mada ambayo inafuatia itakuwa ni kwa jina la Yesu. Tunafahamu Yesu aliteswa, alikufa na alifufuka, na alikuwa na wanafunzi wake. Na kipindi chote alichokuwa anakaa na wanafunzi wake alikuwa akiwatia moyo. Na hivyo baada ya kufufuka alikuwa anaenda mbinguni. Kwa hivyo alikuwa anawaacha. Lakini tunaona anawachia jambo la ajabu, jambo lenye kutia matumaini, kwamba japokuwa hawatamuona tena kimwili, kuna jambo la ajabu ambalo aliwaachia kwamba watakapoomba neno lolote kwa jina la Yesu atatenda.
Atasikia.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na mstari wa 14.
Yohana, kitabu cha Yohana 14 na fungu la 14, neno la Mungu linasema kwamba Yohana 14 na fungu la 4, neno la Mungu linasema kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Wakiomba neno lolote kwa jina la Yesu atalifanya.
Kwa jina lake atalifanya.
Kwa hivyo alivyotoka, japokuwa wasingeweza kumwona tena kimwili kwa muda mrefu mpaka atakapokuja mara ya pili, lakini aliwachia tumaini kwamba watakapomwomba kwa jina lake, japokuwa hawatamuona, lakini kwa jina lake atatenda.
Lake atalifanya. Amen.
Lakini tuendelee zaidi hapa. Tunafahamu hata katika maombi yetu tunavyokuwa tunaomba, mara nyingi mwishoni huwa tunamalizia kwa jina la Yesu, amina.
Amin.
Kwa kufanya hivyo kuna maana yake. Tunapokuwa tunaomba kwa jina la Yesu, maana yake tunaweza kuwa na uhakika kwamba mfumo wote wa mbingu unatenda kazi kwa niaba yetu. Mfumo wa mbingu unatenda kazi kwa niaba yetu.
Kazi ya
Tunafahamu katika mbingu kuna mfumo, kuna malaika.
Yeah.
Kwa hiyo unavyoomba kwa jina lake, ule mfumo wa kimbingu unaanza kutenda kazi. Malaika wanakuja kwa ajili ya kushughulikia nini? Ile ombi lako.
Maombi ya
Kutatua changamoto. Tunafahamu changamoto ambazo tunazo, tunapaswa kumpelekea Yesu, kuwasilisha kwa Yesu, kwa jina la Yesu tunaomba. Kwa hivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, Mungu anashusha mamlaka yake kwa ajili ya kusikiliza au kutatua zile shida ambazo zinatusonga au ombi ambalo tumeliomba.
Amen. Amen.
Lakini kuna wakati mwingine nafikia hatua tunavyokuwa tumeomba jambo fulani, pengine umekumbana na changamoto fulani, unaomba na unategemea utakapofumbua macho tu uwe umeshajibiwa hapo hapo.
Hiyo imeisha.
Lakini kuna wakati inakuwa tofauti.
Ndiyo.
Unaweza ukaomba ukafumbua, hakuna chochote ambacho kimetokea. Hiyo sio maana kwamba Mungu hayuko pamoja nawe. Yupo kwa ajili ya kushughulikia tatizo lako. Tunaona mifano mbalimbali ya maombi. Kuna wakati dhoruba ilivyopiga Yesu akiwa pale baharini, wakati wanasafiri kwenye chombo, dhoruba ilivyopiga kile chombo, watu tunaona walianza kulalamika.
Kwenye chombo.
Lakini Yesu alivyoomba, mara moja upepo ulitulia na safari iliendelea.
Ikaendelea.
Kwa hiyo kuna Maombi ambayo tunaweza kuomba tukajibiwa hapo hapo, ukifumbua macho Mungu anatenda. Lakini kuna mengine unaweza usione kila ambacho nakitegemea.
Sawa.
Naona sasa unavokuwa umepanga kwamba jambo fulani litendeke na ukaomba lisitendeke, sio wakati wa kutilia shaka.
Amen.
Yesu bado yuko kazini, mpango wake ni thabiti kwa ajili ya kukuokoa.
Okay. Bwana Dani, unataka kuniambia nini kuhusu wale ambao wenyewe wanaomba tu afu wanasema amina?
Anaomba afu anasema amina.
Amina. Bwana sijui nini na nini na nini. Amina. Hata apitii katika jina la Yesu sijui nini na nini hivyo. Unaweza ukasema nini kuhusu hao?
Kama tulivyosema hapo, usipoomba kwa jina la Yesu, kuomba kwa jina la Yesu kwanza tumeona maana yake unakuwa na uhakika kwamba mfumo wote wa mbingu unatenda kazi.
Amen.
Maana yake ukiomba pasipo kupitia jina la Yesu, kwanza hakuna connection ya maombi. Tunajua Yesu ndiye anaunganisha maombi yetu kwa Baba. Kwa kama haujaomba kupitia jina la Yesu, maana yake maombi yako hayatafika na hayatapokelewa.
Amen. Amen.
Maana yake kutakuwa na blockage. Naona.
Sawa, nimeelewa Bwana Dani. Naam, tuingie katika mada nyingine ambayo inasema nguvu ya ufufuo. Karibu Bwana Dani. Nguvu ya ufufuo.
Asante sana. Nguvu ya ufufuo.
Ya ufufuo.
Katika nguvu ya ufufuo tunaangalia juu ya swala la ufufuo. Ufufuo unashughulikia tatizo la kutokuwa na nguvu kwa mwanadamu. Ufufuo unashughulikia tatizo la kutokuwa na nguvu kwa mwanadamu.
Kwa mwanadamu.
Kwa mwanadamu kuna wakati anafika mahara anakosa nguvu, kwa anahitaji kufanyaje? Kufufuka. Kwa nguvu inavyorudi, maana anakuwa amefufuka. Sasa hiyo nguvu ya ufufuo tutaiona ni ipi hasa? Tusome katika kitabu cha Waefeso ile 18 mstari wa 23. Waefeso 18 mstari wa 23.
Waefeso ngapi?
Waefeso 1 mstari wa 18 hadi mstari wa 23.
Waefeso 1 mstari wa 18 hadi 23 imeandikwa, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Naam.
Mpaka
Mpaka mstari wa 23.
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani, kwa kila jina liitwajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Asante sana Baraka Tossy kwa kusoma hayo mafungu.
Naam.
Tumeona namna ya ufufuo wa Yesu, kwamba Yesu alipofufuka alikaa mkono wa kuume wa Mungu, mkono wa kuume wa Mungu.
Naam.
Na kulikuwa na maana ya kukaa mkono wa kuume wa Mungu. Na tunafahamu ishara ya mkono wa kuume ni mamlaka, nguvu, uweza wa kutenda mambo mbalimbali.
Waefeso 1 fungu la 18 imeandikwa, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Asante sana Baraka Tossy kwa kusoma katika kitabu hicho cha Waefeso. Na tumeona baada ya ufufuo wa Yesu, Baba anamweka katika mkono wa kuume kuwakilisha ishara ya mamlaka na utawala juu ya vyote.
Naam.
Lakini kumbuka mada inasema nguvu ya ufufuo.
Ndio.
Nguvu ya ufufuo hasa ni ipi? Kama amekaa mkono wa kuume, maana yake amepewa kufanya kila kitu. Kwa hata ufufuo, nguvu ya ufufuo inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ya ufufuo inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake.
Ndugu mpenzi mtazamaji, nguvu ya ufufuo inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Hivi sasa Yesu Kristo yupo katika mkono wa kuume na ana mamlaka, ana nguvu. Hiyo ni ishara ya kwamba una mamlaka, una nguvu. Hivyo usiwe na hofu. Nguvu ya ufufuo inapatikana kwa Yesu Kristo.
Amen.
Mada ya pili kutoka mwisho inasema kubeba masumbuko yetu yote. Bwana Dani, ungana nasi pamoja na ndugu mpenzi mtazamaji. Karibu.
Kubeba masumbuko yetu yote.
Naam.
Nitahadithia kisa kifupi.
Ndio.
Kuna mtu mmoja alikuwa akipaka rangi, lakini mwishoni akaenda kupaka katika kona, akajikuta yupo katika kona. Tunafahamu unapokuwa unapaka katika kona, umemaliza. Kwa kutoka pale inakuwa shida. Kwa ikabidi aisubirie kwanza ifanyeje, ikauke ile rangi, afu ndiye atoke.
Ikauke. Yeah. Hata.
Katika kona kuna vitu vingi, kwa ukibananishwa katika kona, tunafahamu changamoto ambazo unaweza ukazipitia ukibananishwa katika kona. Basi tukiangalia hata katika maisha yetu, kuna wakati tunajikuta katika kona, tumejibananisha katika kona kwa kuwa na mizigo fulani, mizigo ya dhambi ambayo pengine tunajitakia sisi wenyewe. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anaweza akatusaidia peke yake hiyo mizigo kututua, ambaye ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Kwa masumbufu yetu yote ambayo yanatupata katika maisha yetu, iwe ni dhambi, mizigo ya dhambi, wa kumpelekea ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Yeye ndiye atakayebeba masumbufu yetu na wala si mtu mwingine, ndugu, jamaa yako, kwa mganga na vitu vingine. Kwa ni Yesu Kristo peke yake ambaye tunaweza tukampelekea mizigo yetu na shida zetu.
Amen. Amen. Nashukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kudumu kuwa pamoja nasi, hasa tunapopitia katika kweli hizi za Biblia kupitia mwongozo wetu wa kujifunza Biblia wa robo ya tatu ambao unasema
Kumuona yeye asiyeonekana.
ya hilo somo la wiki hii, lakini lesoni yetu inasema karibuni pamoja na Kristo. Hata katika majaribu yatupasa tujue kwamba tunaweza kuwa na nani? Na Yesu Kristo.
Yesu. Naam.
Mada ya mwisho kabisa inasema bado ni mwaminifu wakati Mungu haonekani. Bado ni mwaminifu wakati Mungu haonekani. Bwana Dani, karibu tena.
Asante sana. Bado ni mwaminifu, ijapokuwa haonekani.
Mungu haonekani. Ya.
Wakati haonekani, lakini ni mwaminifu.
Ni mwaminifu bado.
Kuna visa mbalimbali katika Biblia.
Naam.
Kisa kimojawapo ni kile cha Wayahudi walivyochukuliwa uhamishoni kwenda Babeli.
Ndiyo.
Mungu hakuonekana kwao. Lakini hakuonekana kwao na walikuwa wanapitia majaribu na walikuwa wanapitia maumivu mbalimbali kwa sababu ya dhambi zao ambazo walikuwa wanazitenda.
Naam, naam.
Lakini tunaona Mungu anaonekana kupitia mtumishi wa Mungu Isaya. Anawatia moyo kwamba ataweza kuwaokoa na anazungumza nao kwa upole kuhusu Mungu wao. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 11.
Isaya 40.
Isaya 40 mstari wa 11.
Isaya 40
Mstari wa 11.
mstari wa 11.
Ndiyo.
Neno la Mungu limeandikwa, atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole.
Asante. Bado ni mwaminifu wakati haonekani. Kuna mambo mengi ambayo yanatupata, lakini anaonekana kuzidi kuwa mwaminifu. Kuna pengine umeshapitia changamoto fulani, lakini akakusaidia, akakuepusha. Ni mambo mengi. Kwa ukiuliza watu wana mengi ya kusimulia ambayo Mungu amewatendea.
Yani kweli.
Ameonekana kuwa mwema sana ijapokuwa haonekani. Kwa ijapokuwa Mungu wetu haonekani, anazidi kutenda wema.
Amen.
Ijapokuwa kwa mfano amelinganisha na mfano ambao umetolewa na Nabii Isaya kwamba yeye ni mchungaji. Japokuwa kondoo wanatawanyika wanaenda mahali tofauti tofauti, bado anawatafuta na anawakusanya kwa pamoja.
Amen.
Ni upendo wa namna gani? Ni upendo mkubwa sana. Kwa hivyo Mungu wetu japokuwa hatumoni, bado yeye ni mwaminifu kwetu.
Ni Mungu.
Bado ni mwaminifu ijapokuwa haonekani.
Asante sana Bwana Dani. Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati mwingine yawezekana unapitia shida na hauoni kabisa kama kuna msaada ambao uko pamoja nawe. Nikupe changamoto hii unaposikiliza somo hili kwamba bado Mungu ni mwaminifu kwako.
Amen.
Tunapoelekea mwisho kabisa mwa somo letu katika wiki hii, Bwana Dani, ni nini ambacho ungetamani kumwambia ndugu mpenzi mtazamaji?
Kila ambacho napenda kumwambia ndugu mtazamaji ni kwamba tuzidi kumtegemea Mungu ijapokuwa hatumuoni.
Amen.
Imani yetu pekee itatusaidia kuokolewa.
Amina.
Pasipokuwa na imani hatuwezi kuokolewa.
Amen.
Tumwamini Mungu japokuwa haonekani, yeye atakuwa pamoja nasi.
Amina. Amina sana. Na tunapoelekea mwisho kabisa, nipende kuisoma hii nukuu. Hii nukuu kutoka katika kitabu cha Ellen G. White, Shuhuda kwa Kanisa, Testimony for the Church, Volume 3, ukurasa wa 555, ambao umeandikwa: Je, Mungu hajasema angewapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Na huyu Roho si mwongozi halisi wa kweli? Watu wengine wanaonekana kuogopa kumwamini Mungu, kana kwamba itakuwa ni majivuno ndani yao. Wanaomba ili Bwana atufundishe, na bado wanaogopa kukiri neno la Mungu lililoahidiwa na kuamini kwamba tumefundishwa naye. Kadri tunavyomjia Baba yetu wa mbinguni kwa unyenyekevu na kwa Roho ili kufundishwa, tukiwa na utayari na shauku ya kujifunza, kwa nini tuwe na shaka juu ya utimilizwaji wa ahadi ya Mungu mwenyewe? Haupaswi hata kwa dakika moja tu kumwonea shaka, kwa hiyo kutokumheshimu. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninapoelekea kabisa kumaliza, ningependa kusoma haya maneno muhimu yanayosema imani inakuwa imara kwa kupambana na mashaka na mivuto pinzani. Uzoefu unaopatikana Katika majaribu haya ni wa thamani zaidi kuliko vito vya thamani kubwa. Haleluya.
Amen.
Ndugu mpenzi mtazamaji, itachukua udogo tu hata wa punje ya haradali kuambia mlima mmoja uondoke nao ukapandwe baharini. Ndivyo Yesu alivyosema. Hata mimi ninavyoongea na wewe na kushauri, imani yako hebu Mungu aikuze. Kamwe usitilie shaka uweza wake. Kamwe usitilie shaka mawazo yake, ahadi zake na kila kitu ambacho anakuambia, kwa sababu hakika kitatimia.
Amen. Amen.
Basi Mungu akubariki sana, na tunapoenda kufunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo tulipoanza kipindi hiki mpaka sasa tumemaliza. Tunapojiandaa kwa ajili ya kipindi kingine, tunaomba uweze ukatubadilisha yale yote ambayo tumeyasoma yaweze yakatujenga nasi tuweze tukawa tayari kukulaki wewe ujapo mara ya pili. Tunaamini utadumu kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ukiwa unazidi kubarikiwa na haya mafundisho, haya masomo kutoka katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, yani lesoni, hakikisha unashiriki kwa kushare na wengine, lakini pia kwa kusubscribe channel yetu na pia kugusa alama ya kengele ili kupata mambo mbalimbali hasa yanapowekwa katika channel yetu. Mungu akubariki.
Amen.
Ulikuwa nami Bwana Baraka Tossy na Bwana Daniel Nyabungi. Mpaka wakati mwingine, bye.
Bye bye.
Gusa.